Yo, mambo vipi? Assalamu alaikum mtazamaji ambao unatazama sasa hivi, karibu sana kwenye show yako bora kabisa na show ya kijanja inayokwenda kwa jina la Mtaani Kwetu. Hii ni ZMOX Swahili, tunakutana kila siku muda na wakati kama leo. Hatuchagui mitaa, leo utatukuta Uswahilini, kesho utatukuta mtaa wote ambao unajua ni mtaa. Ila leo kwa bahati nzuri tumetembelea sehemu moja inaitwa Mabibo Mpakani. Hivi unajua kwamba mtaani kunafanyika sherehe, lakini unajua kwamba sherehe haihitajiki mziki tu pamoja na mapambo, lakini kuna vitu ambavyo inatakiwa vikamilishe shughuli ili ifanyike. Je, unafahamu kwamba Waswahili hawafanyi shughuli au watu wa Uswahilini hawafanyi shughuli bila kufunga sherehe, bila ya kwenda kwa mtaalam kuifunga ile sherehe na kuizindika ili mradi sherehe iweze kwenda sawa sawia? Kaa na mimi, ungana na mimi kwa muda mchache ambao tutakuwa pamoja kwa ajili ya kwenda kukusindikiza katika hii show. Najua utafahamu vingi, utajua vingi na utajua kila kitu ambacho kinatakiwa ili kukamilisha sherehe ambazo zinafanyika mtaani haswa haswa Uswahilini. Jina langu naitwa Malik Mkola. Naomba tuwe pamoja kwa muda mchache ufahamu vingi na vizuri ambavyo nimekuandalia. Okay, leo nipo mitaa ya Mabibo, sehemu moja inaitwa Makutano. Nipo na dada zangu. Tumekuja kujua kwamba kuna vitu gani ambavyo ili sherehe ifanyike na inoge na iweze kuisha salama inahitaji vifanywe na viende sawa sawia. Dada, unaitwa nani? Naomba jitambulishe kwanza.
Naitwa Baya Mutu Mubaya.
Mama yangu anaitwa Baya Mtu Mubaya. Asante. Eti kama ambavyo umenisikia mara ya kwanza, sawa? Tunafahamu kwamba ili sherehe inoge na ipendeze, tunajua kwamba kuna pambwa, kuna kuja music, kuna kuja MC na vitu kadhaa. Hivi kuna vitu vingine ambavyo behind the scene sisi watazamaji au watu wengine hawavijui, vipo vinafanyika?
Vipo eh.
Kwa mfano,
Inatakiwa kibali kwenye ngoma, kunatakiwa uende kwa mtaalamu ufunge ngoma, na huwezi kufanya shughuli kama una watu.
umesikia hiyo? Kitu cha kwanza kinatakiwa kibali. Kitu cha pili inatakiwa uende kwa mtaalam. Sasa kuhusu kibali, mimi najua kila mtu anafahamu kwamba serikali pamoja na mamlaka mengine kama polisi ndio watu ambao wanahusika katika hilo swala la vibali. Hebu tuguse hapo katika swala la mtaalamu. Inakuwaje kwaje hapa? Yaani mtaalamu unamfuata unamwambia nini na anaifungaje shughuli yako na matokeo yake ni nini?
Ninavyoenda kwa mtaalamu naambia nina shughuli yangu, sitaki vegevege, sitaki eka eka. Sio, unanielewa? Shughuli nataka niicheze kama nilivyoipanga. Ninapofika pale mtaalamu ananigaia iko kidawa, kanaenda kumwaga uwanjani, kanaenda kufunga nyuma ya mlango, nyuma ya nyumba, anajua yeye. Ili mradi shughuli inaendelea. Ndio maana mnaona jamani, kwa shughuli ile tumekesha, hamna fujo, hamna nini, maana yake ile.
Ina maana inawezekana kabisa kama ukifanya sherehe bila kwenda kwa mtaalamu shughuli zaisishe.
Kabisa.
Do. Vizuri, mtazamaji wangu, na mimi ni geni kwako kama ambapo kwangu imekuwa geni siku ya leo. Unafanya shughuli kindezi, unafanya shughuli kirahisi rahisi, huwezi kutoboa, hauwezi kukesha mpaka asubuhi. Hebu nipe experience mara kwanza. Vitu ambavyo vinafungwa ni fujo au na kitu gani kingine? Kwa sababu
Fujo.
sana sana ni fujo. Je, kuna ile moja kwamba katika shughuli yako nimeenda kwenye shughuli ngumu kuanzia usiku mpaka asubuhi sijang'oa, pia mganga anaweza kufunga mambo kama hayo?
Hapana.
Usipate demo, usipate bwana.
Ai, hiyo wewe tu na uso wako. Ukiona hivyo riziki unatoka ulipotoka. Ila kwenye shughuli yangu bwana utampata.
Mimi bwana na enjoy kama ambavyo nakwambia kwamba na enjoy sana, umeona. Leo nipo mitaa Mabibo, nipo na wadada zangu. Ngoja bwana niende kwa mdada wa pili. Habari yako bi mkubwa?
Safi.
Jitambulishe jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Kulu Ali.
Kulwa Ali. Okay. Kulwa Ali. Ushawahi kufanya shughuli au ushawahi kushiriki shughuli ya ndugu jamaa au rafiki yako?
Yeah, shafanya.
Hebu niambie, na ushawahi kwenda kwa mganga raba mtaalamu kufunga sherehe?
Shawai. Kwanza hii kwa shughuli ya mwanangu.
Ilikuwaje?
Hiyo ni kwa sijafanya. Umeona sijaenda kufunga shughuli. Kweli pale mziki ukafungwa, watu wakapasuana, maskani amekuja, yani shughuli yote kabomoka. Tukitokea hapo nikajifunza, yani shughuli bila kufunga sio shughuli.
Nyinyi ambao mnakwenda kwenye mahall. Hivi hizi ni uswahilini tupo ama mpaka katika maukumbi mbalimbali?
Amna ukumbini sijasikia.
Lakini sasa sana hizi mnazofanya mtaani. Mama asha kufanya shughuli mara ya kwanza, kafanya sherehe, mwisho wa siku ndo hivyo, imeishia katikati, watu wamekuja wamepigana mapanga, watu wameuana na fujo kibao zimetokea. Bwana. Ngoja nihamie upande wa pili kwa bi mkubwa kabisa. Bi mkubwa, heshima yako.
Salama kwema.
Salama tu, vipi hali?
Mungu anasaidia.
Mama bwana, tumepata ushuhuda kutoka kwa dada wa kwanza pale. Dada nani?
Baya.
Dada Baya mtu mbaya. Tukaja kwa dada yangu hapa.
Dada Kulwa, tunakuja kwako. Kuna ukweli wote juu ya hivi vitu ambavyo amezungumza wakina dada?
Yeah. Ukweli upo.
Unaweza na ukanipa japo kwa ushuhuda kako kidogo?
Ushuhuda wangu lazima nikupe kwa sababu yameshanitokea. Nilikuwa nina shughuli ya mdogo wangu anaitwa Bi Mariam, yule kule aloka pembeni.
Yupo hapa. Ah, okay.
Mulike kidogo tu.
Ah, okay, tutamuonyesha. Yuko kwa mbali kidogo eh.
Sawa sawa. Hiyo shughuli niliandaa, shughuli nilifanya siku tatu. Kuna mimi sifanyagi shughuli siku moja.
Shughuli siku tatu.
Mara nyingi katika uwezo wangu nafanya shughuli siku tatu kwa sababu ninajiamini na kazi ninayoifanya.
Kwa kama kuanzia Ijumaa, Jumamosi na
Nafanyaga Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Mashallah. Ah. Eh.
Sina baya kwenye hilo.
Haujarogwa.
Na siwezi kuloga, wanajisumbua tu. Wananifunga upepo. Kuniloga asubuhi tu.
Ndio, ilikuwaje?
Ilikuwa nimeandaa siku ya kwanza nilifunga ngoma. Siku ya pili nikafunga jagwa. Nadhani mnalisikia. Siku ya tatu mziki. Mziki ule ukakesha usiku, rafiki yangu wa karibu aliniletea defender.
Rafiki yako wa karibu kabisa.
Aliniletea defender na mguu nikateuka.
Yaani udugu wako.
Udugu wangu, alafu nilimkataa. Kwa kuwa sio mtu mzuri nilimkataa.
Ha?
Kwa na pambe yangu ana Kabogo MC Ngumijiwe na kamati yangu ya ulinzi ilikaa tu vya kutosha, ila yeye nilimkataa kwa sababu ana maneno mengi. Kila mtu kwake mchawi.
Ni porojo.
Sasa mtu akiongea hivyo basi jue ndio yeye chafu hiyo. Akaenda kwa mjumbe. Mimi vile wananipigia kelele. Akaambia ile shughuli ina kibali na kila kitu. Au sio bwana, kipindi hicho shughuli mziki unakesha. Akatuma londo likaja, nikaruka mimi fence, nikavunjika mguu.
Ah, ise nani ya shughuli na wewe ndo muhusika na wewe ndo mama shughuli.
Na mimi ndio mhusika. Na siku ya pili natunzwa, nimetunzwa na gongo, nimeshika gongo.
Bwana na ogo.
Kwa mtaani kweli imesukwa, yani bila kufunga shughuli, shughuli haitoenda kwa sababu Swahilini tuna mambo ya Kiswahili. Yaani watu wanasema wana visokolo kwinyo.
Wewe ambao ulikuwa uamini, wewe ambao ulikuwa unasema kwamba unajuza kwamba haiwezekani unaweza kufanya kitu chochote bila nani. Unajua kila sehemu kunakuwa na imani yao. Napenda kwanza leo uamini kwamba Uswahilini, sehemu ambayo inaitwa Uswahilini panajulikana, sitaki kutaja majina. Ukifanya sherehe bila kufunga sherehe, bila kwenda kwa wataalamu kwa ajili ya kuzuia isokee fujo au ugomvi au kitu chochote kile, uweze kutoboa. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawaje?
Mwisho wa siku yani nilifanikiwa kwa sababu nilijua kitu gani anafanya yule.
Si mmoja tu kwa mganga, kwa mtaalamu
Siku moja sio kwa mganga. Kwanza nilitangaza injili kwa sababu mmoja anaitwa Velo Bishoa au Palishilawa, jina kubwa anaitwa Palishilawa.
alishilawa.
Kubwa la maadui kati ya Mabibo.
Mna majina ya kiadui nyinyi watu.
Sina mbambamba, sina majoto. Nikafunga dude tena, mziki nikafunga, shughuli inaendelea. Sasa kama kajiamini mchana huu aje atie timu. Hiyo sasa nimejifunza, sikwenda kwa mganga kwamba nimetangaza ufalme kwa sababu nguvu ninao na mdomo ninao. Sasa aje.
Na hajatokea.
Hajatokea, 50,000 yake ya mafuta imeliwa, shughuli nikaifanya mwanzo mwisho. Nikaja nikaambiwa mtu fulani mbona alikuja? 1 2 3 anatupiga makelele. Kwa aliona wivu kwa kuwa tukumwalika. Kijiji kizima kimetawala Liziambambadu, Gala Galuka, Kantala na Adumba.
Asante mama yangu. Wale. Anarudi kwako kubwa la maadui. Umesema kwamba hivi kuna gharama gani ambazo labda zina kosti juu ya kwenda kufunga hii sherehe kwa mtaalamu?
Gharama zipo. Mganga si anataka hela, kaka pale anasubiria riziki itoke kwako iende kwake. Unapoenda pale na riziki yake na yeye ndo anapata riziki ya kuingiza mdomoni.
Okay, da, I say. Sawa. Kwa nini palishi lao na kubwa la maadui?
Palishilawa nimeitwa jina la Palishilawa au nimetungwa jina la Palishilawa kutokana na balaa langu.
Una balaa gani?
Kwanza sina nidhamu ya uoga na sipendi kuonewa. Alafu hata kama nikikosekana kwenye shughuli, yani kwanza wanazizima. Nikitokea ni balaa.
Yaani ina maana kwamba sherehe usipokuwepo wewe inakuwa kama vile sio sherehe.
Kwamba anaona hamna shughuli, anaona kuna msiba tu.
Kuna kitu gani special?
Yaani wanajua wao wanaonialika. Yaani kukosa mimi, yani kuna mwingine tu hapo. Kajitokeza kaja kunialika shughuli. Kaona kabisa bila chafui shughuli haipendezi.
Sasa kwa nini kubwa la maadui?
Kubwa la madusu kutana na balaa langu.
Una balaa.
Sio dogo, paka najijua. Na paka vitu favorites wananijua kama nina balaa.
Okay, kuna kitu kimoja pia nataka nifahamu. Unajua sometimes hivi inasemekana kwamba nyinyi watu wa huku kwetu Mabibo, Tandale, Mwananyamala, Manzese kwamba mnaweza mkafanya sherehe kama hizo, mtamkodisha mpambaji kwa gharama kubwa, mtu wa mapambo, sijui mtu wa mziki, kama hivyo kwenda kwa labda kukata vibali labda kwa wataalam kama hivyo wanakuchanja hela, lakini mwisho wa siku inasemekana kwamba unafanya sherehe ya ndoa au harusi, yule bi harusi anaweza asidumu katika ndoa yake. Kuna ukweli wote
Inawezekana yeye mwingine anaenda leo, kesho anarudi.
hivi? Unahisi nini chanzo?
Cha wadada design fulani pambe kama nyinyi ndoa kuto kudumu?
Mwingine hajampenda bwana.
Sasa hebu naomba lijibu.
Naomba nijibu. Mwingine yani anaolewa ili aoshe nyota.
Kwa hiyo kuna kuolewa kwa ili kuosha nyota.
Mto mkosi ule. Akishatoa mkosi basi anaendelea na mambo yake basi.
Duf, bwana. Kuna mtu ambaye unamfahamu labda akasha kuolewa haijafika hata mwezi akaachika?
Wapo wengi sana.
Alikukwambia sababu?
Sababu ni hivyo yani, akamwambia mimi nimeolewa ili nitoe nuksi basi.
Imeisha.
Sasa ni hivi kiufupi.
Ndio kubwa la maadui.
Wengine anaona anachelewa. Uwezo wa kujipanga hana. Afanyiwe, kuna ndoa ya mkole, kuna ndoa ya mkole. Nikwambia hivyo unaelewa? Ndoa ya mkole mwali katoka kuchezwa anaolewa. Na kuna ndoa kitchen party. Ndoa za kitchen party mara nyingi watu hawadumu. Anataka apate vile vitu.
Basi.
Mwisho wa siku aanze balaa bwana yule kunde choroko bobwa mbaazi fanya uende abebe vitu vyake akaanze kudanga na vitu vyake vipo. Sio unanielewa? Anahitaji vitu vile. Sio mwanaume. Ndio kuna ndoa kitchen party na kuna ndoa ya mkole. Sasa ogopa sana ndoa ya mkole, mwanamke anatulia. Ndoa ya kitchen party anataka vitu.
Bwana, kuna kitu kingine ambacho nimekijua sasa hivi. Kuna ndoa ya kitchen party na kuna ndoa ya mkole. Wewe umeolewa ndoa gani ndugu yangu ambaye unanitazama? Au wewe mwanaume mke wako umemoa kwa ndoa gani? Alifanywa kitchen party au katoka mkoleni ndio ukamchukua moja kwa moja? Baya, ushakuolewa?
Ai, nimewahi kuolewa hivyo unavyoniona hapa mnene, nimeteseka, nilikuwa mweusi kali ile bomba mnaloliona pale. Kutwa anashinda na kanga kama mwali bado mkoleni kila siku, wale wale wa zamani. Miezi 7, miezi 8 wako ndani, mwaka wako ndani ndo mie. Nikitoka nina kanga, nikirudi nina kanga, nikitoka nina kanga, nikirudi nina kanga. Nikila alhamdulillah, nisipokula bismillah.
Maisha kwa ndoa
Maisha ya ndoa hayo.
uliachika au data lako ulilai mwenyewe?
Ai, niliondoka talaka ikanifuata kwetu. Kwa sababu mwanaume anakula chipsi kuku kwenye kiti, wewe umekaa kitandani tena unachungulia. Atanitapa, atanitapa, kuitwa uitu.
Sasa vibaya, unahisi nani alikuwa tatizo?
Tatizo mwanaume, mimi unavyoniona sasa hivi mimi mjanja, nilikopo bwege paka bwege kupitiliza. Sijui unanielewa?
Yaani ulikuwa zuzu.
Zuzu, yani angenikuta kipindi hiki. Yaani anatoka mimi naingia tunakutana mlangoni. Wote ndo tunarudi, sijui tunaelewana?
Yaani ilikuwa draw draw.
Ai, ai, mbona alinikuta, alinikoga.
Ulichezwa, wewe ndoa yako ilikuwa ya mkole au ya kitchen party?
Mimi nahisi ndoa yangu ya mkole.
Ilikuwa ndoa ya mkole.
Ya mkole.
Hivi ni kweli wadada mnapenda sana kumiliki watoto wa kiume?
Sana. Yaani sana, children hizo. Ai, sio shida zetu.
Shavuka.
Maana sitaki kuendeshwa mikiki mikiki, nimeichoka.
Ah, hapo dadangu. No, una ndoa au bado?
Mimi sijaolewa.
Bado hujaoa, lakini tunatarajia muda wote. Utadumu, ndoa itakuwa ya mkole au kitchen party?
Nitadumu, yani inategemea. Akizingua nabwaga.
Akizingua mnazingua.
Ni hivyo.
Anapenda children wewe, akija age go au mtu wa kawaida
Aje size yoyote, mradi tu tuelewane.
utampokea.
Yeah.
Awe babu awe kijana
Atajua yeye ila awe na riziki.
na shosho. Riziki tu yeye anapata.
Ndio maana yake. Tunaangalia mpunga.
Ni kweli sasa hivi mapenzi hakuna zaidi ya pesa?
Hivi unavyoona kwa maisha yako na mapenzi?
Ina maana je kupenda?
Kwa kiukweli zamani nilikuwa napenda.
Miaka hiyo.
Mwanaume wangu wa kwanza kabisa. Sasa nilipokuwa napenda yule nilikuwa mjinga sana, nilikuwa nakonda huyu mnene. Dada yangu huyo ndo alinisaidia mimi mpaka sasa hivi nimetoka.
Bwana maadui.
Morogoro Chamwino.
Bwana maadui alikushauri nini mpaka ukatoka katika hizo, ukavuka hizo shida?
Kaenda kutimua sababu wewe ndio anakuwa anakula na shiba na mwanaume atulie. Ana watoto karibia 6.
Tukakonda kama stili waya, bado unang'ang'ania, nikafunga dundo.
Hadi Morogoro.
Mpaka Morogoro.
Ikawaje?
Sina mbambamba, ngongongo karibu nimekaribia. Bibi wewe fanya vai. Tutoke kwenye kijiji hichi. Vipi anaenda wapi? Nikamwambia stop.
Ndoa yake ilikuwa Kiislamu au Kikristo?
Ndoa yake ya Kiislamu. Hata ingekuwa Kikristo, hiyo pete ningeivunja na ningetumbukiza chooni.
Sasa ilikuwaje? Inasemekana kwamba huwezi kumchukua mke wa mtu bila talaka.
Ndio maana nakwambia palishilawa kubwa la maadui Velo Bisho. Niliweka pembeni nikauvaa upalishilawa.
Ugenini.
Ugenini Chamwino. Dongo jekundu. Wewe ukirudi mweupe.
Hujaandafia mtu yoyote.
Sijamshobokea mtu yote, nimevaa sura ya baba, nimemtoa mdogo wangu. Huyo hapo sasa hivi. Pambe tu. Wajomba kama wote wanajileta.
Kadamshi kweli kweli.
Ala.
Kubwa la maadui, dadangu hapa Kulwa pamoja na dada Baya wamenithibitishia kwamba ili sherehe idumu na sherehe iwe nzuri katika swala zima la kufanya shughuli huku kwetu Uswahilini, lazima uende kwa mtaalam.
Mimi najua utakuwa unajiuliza na kama kweli inawezekana au haiwezekani. Sio swala. Mimi mguu wangu hapa pamoja na crew yangu tunaenda moja kwa moja mpaka kwa mtu ambaye anahusika na hizo mishemishe, tukamuulize kwamba ni kweli anapata wateja design hii, na kama ni kweli anaifungaje fungaje hiyo shughuli mpaka mwisho wa siku inaisha salama bila kuwa na makeke yoyote. Mguu wangu mguu wako, twende kwa mtaalam tukamsikia anasemaje, atuthibitishie juu ya vitu ambavyo ameambiwa. Nilikuahidi kwamba ninapotoka kwa wale wadada ambao wametuthibitishia kwamba Uswahilini huwezi kufanya sherehe nje, sawa, sio kwenye hall, nazungumzia ni nje bila kwenda kufunga kwa mtaalam, na nimeona kwamba sio vizuri tukaondoka au kufunga kipindi bila kuonana na mtaalamu yoyote ambaye anahusika katika haya majambo. Nipo na bwana fulani ambaye atajitambulisha jina lake na ataniambia kwamba je, katika harakati za kazi yake ameshawahi kukutana na wateja wa design hiyo ambao wamekuja kwake kwa nia ya kufunga sherehe ili mradi mambo yaweze kwenda sawa sawia mwanzo mpaka mwisho wa shughuli. Inakuwaje bro?
Safi.
Jitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Abdul Karim Halawa, mtu wa sayari ya saba.
Mtu wa sayari ya saba. Chanzo cha kukufuata hapa bwana mtaalam kwamba tumetoka kufanya interview au mahojiano na wadada ambao wanapatikana maeneo ya Mabibo mpakani. Wametuambia kwamba ili Uswahilini ufanye sherehe, sawa, ufanye shughuli na iweze kuwa sawa sawia na iweze kwenda sawa sawia mwanzo mpaka mwisho, lazima waende kwa watu kama nyinyi wataalam kwa ajili ya kuweza kuifunga ile shughuli na mambo mengine yaweze kwenda. Je, kuna ukweli wote katika hili? Na je, kama usipofunga shughuli ni kweli mambo hayaendi?
Kwanza zama zimebadilika. Nikisema zama zimebadilika, mambo yamebadilika. Si unanielewa vizuri eh?
Na kusoma.
Shughuli nyingi tunaona sisi Uswahilini huko, na hata kama sio Uswahilini, baada ya shughuli lazima patakuwa na mitihani, lazima patakuwa na tatizo, lazima. Kwa hiyo unapokuja kwangu, kwanza naangalia shughuli yako ya aina gani, umezungukwa na watu wa aina gani, si unanielewa vizuri? Kama shughuli yako ina uzito sana, nitakushauri, nitakwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kama shughuli yako haina uzito, pia nitakushauri. Lakini kukinga ama kuizindika, tunaita kuizindika. Kuzindika ina maana unakifunga kitu kisingiliwe, kisifanyiwe ubaya na mtu mwingine.
Sherehe ambazo unazifunga mtaalam, unafunga ili kisitokee kitu gani katika ile sherehe?
Mimi nilikwenda sehemu moja, sisemi kwa nani, ila naongelea tu Kibaha, sisemi kwa nani. Palikuwa na hii wali, wanatoka wale wali, naitwa wali. Wamefanya siku ya kwanza shughuli, siku ya pili wale wali wawili ambao wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, kila wakiwatoa ndani wameng'ang'ana hivi. Yani kama unaona msiki kisiki vile wamekakamaa.
Wamekakamaa.
Sasa wakatolewa kiubishi ubishi, lakini wametoka wapo vibaya, wapo hoi. Haya mambo yapo na watu wanapenda kujaribu sana watu. Kwa hiyo ukiniambia leo kuna kitchen party, kuna harusi mtu anaolewa,
Kuna ngoma natoka mwali.
kuna mwali anatolewa, nawaambia bila kukinga hujue kitachokikuta ni kikubwa. Wazalamu wanasema kinzelezele gani tumbo la mwana mdodo,
Yaani kwa Kiswahili manake ni nini?
au kizubaa wanakuwai wenzako. Ndio maana kinzelezele gani tumbo la mwana mdodo.
Ah, okay. Ukizubaa wenzako wanakuwahi. Ila kitu kingine, yani wakati nakuja huku baada ya kuelekezwa kwamba kuna mtaalamu ambaye anahusika nayo masuala ya kufunga shughuli, sikutarajia kwamba nitakutana na mtu kama wewe. Nishazoea waganga wa zamani, utamkuta hapa kavaa labda na macheni cheni. Japo tujaingia katika ofisi yako, tumekuta hapa nje. Kwa nini unaonekana kidigitali? Wanakuamini vipi? Hawakuoni kwamba ni tapeli labda na vitu vingine?
Uganga sio mavazi. Uganga sio mavazi. Alhamisi kuna jini anaitwa Shamhurushi. Huyu Shamhurushi anatawala siku ya Alhamisi, sawa eh? Anampenda mtu msafi, mtu anayenukia, mwenye kunukia.
Msafi.
Mimi na mapete navaga vidole vyote mapete haya. Ona hizi. Navaga vidole vyote haya mapete. Shamhurushi ukiwa mchafu mambo hayaendi.
Okay.
Na uganga upo wa aina nyingi, kuna watunguli, kuna wa miti.
Mimi asili yangu sana ni kitabu,
Unafanya uganga wa kitabu,
lakini miti naijua vizuri sana, na bila kukuficha haya mambo yapo.
Asilimia nyingi ya wateja zako ambao wanakuja katika kilinge chako haswa haswa katika swala zima la kufunga masherehe ambao wanayafanya ni watu wa design gani?
Wanawake sana kabisa.
Ni wanawake
Kina mama wanaongoza 89%. Nimetoa 90, nimetoa 10 na ngapi? 11 eh? 80 na ngapi? Kina mama wanaongoza sana kabisa.
89.
Tena wana imani kushinda hata hawa wanaume.
Lakini ni kwa sababu wao masherehe mara nyingi wao ndio huwa wanafanya, si ndio?
Imani tu, wana imani. Wana imani.
Haina noma, kumbe kina dada, lakini naomba niwatetee kwamba imani yao, kwa sababu wao ndio wahusika wakuu katika hili swala, wana haki yao kuwa kipaumbele katika swala zima la kwenda kwa wataalamu kwa ajili ya kufunga hizi sherehe.
Watu wanawangiwa sana usiku. Usiku nakupa mfano tu, sawa? Unaweza ukawa hizi nyumba zetu ambazo hazina gypsum. Unaweza ukawa umelala ukasikia makofi
Ndio.
mara kwanza, mara pili, mara tatu, ujue nje kuna wanga. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili utasikia vimchanga au vijiwe vinafanyaje?
Vina kama nani hivi kwenye bati.
Vinarushwa, vinaachiwa kama vijiwe vile. Hiyo ni njia ya pili kujua nje kuna wanga. Jambo la tatu utasikia kama kuna vishindo, mtu anatembea juu ya bati, kuna wanga. Mambo hayo wanafanyiwa sana watu wa kwenye mikole, wa kwenye shughuli. Usikeshe kwenye mziki kama ujaja kwangu, kama ujaenda kuzindika nyumba yako, usikeshe.
Swali moja, mtu anapokuja kwa ajili ya kuizindika sherehe yake, unampa kitu gani na anakifanyia nini ili sherehe yake iweze kwenda sawa sawia?
Sasa hiyo siri siwezi kuitoa hapa.
Hiyo ni siri.
Hiyo siwezi kuitoa. Haya ni mambo ya kitaalamu zaidi, haya ni mambo ya ofisi zaidi, lakini ukitaka kuja kwangu, umekusudia kuja kwangu, mimi masaa yangu machache tu.
Dakika 0 watoto wa mjini wanasema
Machache tu. Afe kiti afe mganga. Nimemaliza.
mambo yanakuwa sawia.
Nimemaliza.
Mmemsikia mtaalam jinsi ambavyo amejielezea. Amesema kwamba kwa nyakati za sasa hivi huwezi kufanya sherehe ya aina yeyote bila kwenda kwa mtaalamu kwa ajili ya kwenda kuifunga. Mimi naamini kwamba kwa watu ambao mlikuwa hamlijui hili, nitakuwa ninawafumbua masikio na mtakuwa mmeelewa sawa sawia. Kitu kingine labda bwana mtaalam, gharama zake haziwi kubwa sana.
Mimi nafanya kazi kutoka nataja kiasi kutokana na kazi. Sijui unanielewa?
Na kusoma,
Upande wa dua, mimi hata usiponipa hela. Na kuona una shida kweli, hata usiponipa hela. Lakini upande wa mitishamba lazima nikupige. Kwa sababu kwanza kazi zake zina masharti mengi. Kazi zake zina mitihani mingi. Na wanaokuja 99% kutibiwa ni Waswahili. Huo ndio ukweli. Waswahili ndio 99% ndio wateja zetu sisi. Na sana kina mama.
ushawahi kufunga shughuli ngapi mpaka sasa hivi?
Hata 500 zinapita.
Umesikia hiyo? Bwana daktari, bwana mtaalamu anasema kwamba mpaka hii leo tangu aanze harakati zake za utaalamu, amesema kwamba ameshafunga sherehe hata 500. Mimi nataka kujua kitu kimoja kwamba unafunga sherehe, je, ile sherehe ambayo unaifunga ina mwendelezo? Kwa sababu unaweza kufunga shughuli isifanyike kitu chochote kibaya au kusokee kitu chochote kibaya katika ile shughuli, sawa? Lakini mwisho wa siku utakuta labda umeenda kufunga harusi, mwisho wa siku ile ndoa haidumu, imekaa miezi miwili, mwezi mmoja, wiki moja, imevunjika. Je, nyinyi wataalamu mnakuwa mnahusika katika kutodumu hizi ndoa?
Kwanza kabla si ya kujibu, ni kujibu jibu la kwanza ambalo unajua hapo umeuliza maswali mawili kwa moja.
Ndio.
Mimi nafunga mpaka mvua. Hii mvua unayojua wewe. Hii mvua hii. Hii mvua ambayo unayojua wewe.
Naifahamu.
Nafunga mpaka mvua. Sasa kuishi kudumu hiyo sio tatizo langu. Wewe umekuja kwangu mimi nikinge pale mwanao kabla hajaolewa asizurike. Si tuelewana hapo? Kabla hajaolewa Au kabla hajaoa asizulike, ndoa ishe salama. Hukuja kwangu kuniambia niwashughulikie hawa baada ya kuoana waishi miaka 100. Hapana.
Hiyo wewe huhusiki nayo.
Ukija sasa baada ya ndoa washaoana, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, wadumu hawa, basi biidhinillah, hilo ni jambo lingine.
Sawa, haina shida. Kitu kingine, je, ushawahi kumtibia mtu yoyote maarufu au kumfanyia hivyo vitu vya kufunga shughuli na tiba zingine mtu yote ambaye labda anafahamika?
Watu maarufu wengi, siwezi kuwataja. Wengi.
Ni wateja zako.
Hawa unawaona kwenye ma TV wanasumbua sumbua wengi. Siwezi kuwataja.
Sawa. Tunafahamu kwamba sasa hivi kwa mfano hii Dar es Salaam, sawa, hii Dar es Salaam ni mkoa ambao una makabila mengi. Na sasa hivi utakuta kabila fulani labda ilikuwa inasifika kwa kitu fulani, lakini tamaduni zimeingiliana. Je, wateja zako ni wa aina wa asili ya wapi? Ni watu wa pwani sana au mpaka watu wa bara wanakuja kwa ajili ya hizi mishemishe?
Mimi ni mtaalamu.
Ndio.
Natibia mpaka wa Masai, Wandengereko, Wazaramu, Waluguru, Wachaga, Wazanzibari, Waarabu, yoyote mimi namtibia. Hii ni fani. Kwa hiyo mimi namtibia mtu yoyote. Na kwenye kutibia kwangu kuna mambo mawili.
Ndio.
Wa Uswahilini ana bei yake na wa huko na bei yake.
Kwa nini inategemeaje? Na kwa nini bei zinapishana?
Hawa wa Uswahilini kakopa hela nyingi 5,000. Kwa hiyo mimi namtibia kutoka hana hela. Hawa wa ushuani wana matatizo makubwa sana. Anaweza kukuletea sokomoko ukalifikiria mara mbili, hii sokomoko lisipoisha mimi huyu nitamwambia nini? Sababu kuna muda mwingine unaomba Mungu dua na kuna muda mwingine Mungu naye kwa mtihani anayechelewesha ile dua kujibu. Sio kama ajibu, Mwenyezi Mungu anasema wakala rabbukum iduni astajibu lakum, niombeni tawajibu, astajibu lakum. Lakini kuna muda anachelewesha majibu yake. Kwa hiyo hawa ushuani tunawapiga kweli kweli. Tena sana.
Umesikia hiyo? Kwa kama utakuwa mtu fulani hivi unajiweza, unakaa pande fulani Masaki, wapi wapi huko, ukija kwa bwana mtaalamu hapa ujipange, kwa sababu kuna bei zenu tofauti kidogo na watu ambao wanakaa Uswahilini. Ushaona bwana, tumetoka kumsikia mtaalam na hayo ni maoni yake ambayo ametuambia na ushauri ambao ametupa kwamba tusifanye sherehe bila kuja kumcheki, tusifanye shughuli bila kumtembelea na kuja kuifunga na vitu vingine vingi. Okay, nashukuru sana mtazamaji wa ZMUX Swahili kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa hivi namaliza. Sina cha kusema zaidi ya kusema kwamba waweja sana, yani ubarikiwe na Mungu azidi kukubariki. Mimi naamini kwamba utakuwa umefurahi na umeenjoy kwa sababu umewashuhudia wadada ambao wamekwambia kwamba wamekuelekeza design ya sherehe ambazo zinafanyika Uswahilini. Umejua kwamba Uswahilini hawafanyi shughuli bila ya kufunga sherehe kwa mtaalamu na kila kitu. Tukutane tena wiki ijayo, utajua kwamba niko wapi, nafanya nini na nitakuwa na nani. Nawapenda sana.